Afya ya Social Health Insurance Fund SHIF inapoendelea kupokewa na hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali, baadhi ya viongozi serikalini wanajitokeza kuelezea manufaa ya bima hiyo kwa Wakenya. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akisema bima mpya ya SHIF itakuwa manufaa makubwa kwa wananchi ikilinganishwa na bima ya kitambo ya National Health Insurance Fund NHIF.
What we are doing now, tume expand benefits katika hii Social Health Authority na tumeiweka waziwazi, kila mtu aone ni nini iko covered, ndio mtu asije akasema, oh, sasa hii inapunguzwa, oh, hii inaongezwa. Details ziko pale. Mambo ya assistive devices ziko hapo, wakati huu haziko covered. Mgonjwa anahitaji wheelchair, it is not covered, but under the new laws we are going to cover assistive devices.
Katika hafla mbalimbali, Waziri Nakhumicha amekuwa akionyesha kusikitishwa na baadhi ya vituo vya afya vinavyokataa kuwapa wagonjwa huduma kutumia bima ya NHIF.
Nyinyi huwa mnalipa bima ya afya ya NHIF. Kuna wakati huwa mnaenda hospitali na mnaambiwa hiyo bima sasa haitumiki, lazima uongezee pesa. Huwa mnaambiwa muongeze. Kuna wakati huwa mko na mgonjwa ako na ugonjwa sugu kama kansa, kama kidney disease ile inahitaji dialysis, na mnatumwa Moi Teaching and Referral Hospital. Huwa mnatumwa ama hamtumwi? Mnatumwa. Na mkifika huko bili inakuwa kubwa ama inakuwa ndogo? Hapa kuna mtu ameuza shamba kulipia mgonjwa kule referral.
Nakhumicha akisema serikali inatia juhudi za kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika hospitali kote nchini, akisema sheria na sera mwafaka zitawekwa ili Wakenya wapate manufaa ya bima hiyo mpya.
Sasa tumebadilisha sheria, na kubadilisha sheria ni kutatua hiyo shida ambayo nyinyi mmesema iko. Kitu ya kwanza tunataka tuhakikishe pale hospitali, pale dispensary unaenda, mtu akwambii nunua dawa nje, anakuandikia na ukiingia kwa mlango ya pharmacy unapewa dawa bila kulipa chochote. So level 1, level 2, level 3 hakuna malipo ile Mkenya utakuwa unalipa so long as wewe umejiandikisha kwa bima ya afya.
Wakenya wakitarajiwa kukatwa asilimia 2.75 mshahara wao ili kulipia bima hiyo, mgao wa chini ukiwa ni shilingi 300 kwa mwezi kuanzia mwezi wa saba mwaka huu.
Na ndio kwa maana tumeleta sheria, sisi wote tulipie bima ya afya 2.75%. Na wakati tulianzisha hivyo, wale wanapenda fitina wakasema, oh, mnajua sasa mnapeleka bei ya afya wapi? Juu. But wacha niwaambie watu wa Turbo, hapo mwanzo, na nyinyi mnajua hata wale watu hawana kazi hapa kwa vijiji, NHIF mlikuwa mnalipa shilingi mia ngapi? Sasa rais amenipatia orders, na katika hii sheria tumetengeneza, tumeshukisha kutoka 500 hadi 300.
Isaac Musyoka, Undugu TV.